Katibu Mkuu, mimi ni Suleimani Msuya, niko Raia Mwema. Umezungumzia mafanikio ya bandari katika muktadha wa makasha, mizigo, mapato. Watanzania wangependeza kufahamu kwamba je, huo ujio wa DP katika eneo la ajira, kwa sababu hayo ni mapato ambayo yanaenda kwenye serikali kutekeleza mambo yake. Ajira ya Watanzania hali ikoje? Iliongezeka au imepungua? Lakini yanasemwa huko mitandaoni na mengine tumeyaona kwamba DP World pia hawaridhishwi na mwekezaji mwingine anaitwa Aidan, kitu kama hicho, kwamba alikuwa amefukuzwa sio Kenya huko na Marekani, lakini kidogo ana mashaka mashaka. Ukweli ni upi katika huu mwekezaji ambaye alikuwa nafasi ya TICTS? Lakini eneo la SGR, mkweli wewe umesema abiria ni wengi, lakini kama vile wenye SGR tena hawajastuka kwamba siku za weekend abiria ni wengi zaidi na wanakosa nafasi. Hamuoni kama serikali kuna haja ya kuongeza treni katika siku ya weekend au mpishano unakuwa ni shida kidogo? Lakini tumeshuhudia mwezi huu nauli zikipanda automatically kwenye treni, hatukuiwa na hiyo hisia. Tulikuwa tunalipa 31,000, unaenda kukata tiketi unaambiwa 40,000, ukichelewa kidogo unaambiwa 50,000. Treni ile ile ya ordinary. Hili limetokana na nini? Na je, hii treni tunavyofahamu ni ya serikali ya asilimia 100, kwa nini inaenda kama mfumo wa ushindani fulani hivi? Swali lingine lilikuwa ni swala la pembejeo. Kiongozi, unajua kuna mvutano kuhusiana na swala la pembejeo kwamba hazileti ile testi ya chakula sahihi kwa binadamu, lakini pia ni changamoto ya hivi vyakula kuleta maradhi. Huo ni shahidi kule kwenu Kigonsera sasa hivi yale mahindi matamu kama sukari sasa hivi hayapatikani kwa kiwango hicho. Na yote haya kwa sababu ya mazao yanalimwa kwa msingi wa pembejeo. Serikali mnafikiria hakuna kuweka haja ya kuweka msukumo kwenye kilimo cha asili ambacho hakitumii madawa mengi na watu wale chakula salama na kupunguza wagonjwa mahospitalini kama wanavyosema Dr. Janabi kwamba aina ya vyakula ni changamoto. Swala la mwisho ni umezungumzia swala la uwanja wa Taifa. Nadhani tukiambiana ukweli kwa upande mwingine naweza kusema mimi nilikuwa siku ile ya mechi ya Simba pale. Sehemu ambayo nilikaa sijarusha kiti lakini viti havijafungwa. Yaani vile viti vimeegeshwa, sio mimi peke yangu. Hebu waambieni Watanzania ukweli kwamba kuna ukarabati unaendelea pale, wale watu hawajangoa viti. Vile viti ni sawa sana na hii maji hapa nimekaa hapa, wakati mwingine unashika tu kinanyanyuka kwa sababu havijafungwa. Hili
Kwa hiyo kama akijafungwa Msuya unakinyanyua unakitupa.
yaani siungi mkono watu kurusha viti. Lakini tafsiri ya kungoa ina maana kubwa zaidi ukizungumza kwenye hadhara, kitu ambacho uhalisia uwanja mzima viti vimewekwa tu. Yaani ukikaa pale kwenye kiti huwezi kuinama, kuegemea kwa sababu kuegemea unaanguka. Uwanja mzima.
Sawa.
Hivyo hili pia ni changamoto, labda mliweka wazi kwamba pamoja na makosa ya kurusha viti, lakini vile viti kwa sasa hivi havijafungwa nati. Hivyo ni rahisi kwa akili za kibinadamu, ukiwa umepanic unaweza kukuta unaokota kitu, lakini ikiwa vimefungwa mpaka angoe, mchakato ni mrefu. Labda hilo niliona nikasema tulirekebishe kwa faida ya umma.
Ukikasirika unanyanyua unarusha. Haya basi hilo. Nakushukuru. Nashukuru sana na nafikiri nianze na hilo hilo. Anachokisema Msuya ni sahihi. Vile viti vingi vina matatizo na ndio maana uwanja uko kwenye ukarabati. Na kwenye ukarabati huu tunaposema tumefika 70% ni kwa sababu maeneo mengine yamekamilika. Mwisho wa mwezi huu banchi ya kwanza ya viti 20,000 inakuja. Na moja kati ya ukarabati unaofanyika kwenye uwanja wetu ni kubadilisha viti vyote 62,000. Ni kwa sababu baadhi yake vimeshaanza kulegea. Lakini Msuya, kulegea kwa viti sio sababu ya kukinyanyua na kukimalizia. Kwa sababu pamoja na kwamba vimelegea, si tunakalia? Au mmesahau kwamba Uhuru pale mnakaa kwenye zege? Kwa hiyo vile vilivyopo tunaendelea kubadilisha, tutavibadilisha kwenye mkataba huu, lakini niwaombe tafadhali vilivyopo vitunzwe, tuviangalie vizuri. Sawa, inawezekana kinalegea, lakini kulegea kwake hakukupi wewe sababu ya kuking'oa. Kwanza kufanya hivyo ni kosa la jinai. Ukikinyanyua kiti ukambondea mtu, unaweza kumjeruhi, unaweza kumtoa uhai. Hairuhusiwi. Na hivyo vitu ambavyo vinalegea sio vingi kihivyo, ni vichache. Sehemu kubwa ya viti katika viti 256 ambavyo tuliviokota juzi pale, zaidi ya 90% vimeng'olewa. Mmesikia Msuya, vimeng'olewa. Ni kweli vilivyolegea vipo, lakini vimeng'olewa. Na mkitaka saizi tukitoka hapa mimi nawapeleka, sababu nakwenda kumsubiri rais wa CAF pale. Anakuja kuangalia uwanja, nitawaonyesha vimeng'olewa. Kwa hiyo tusiwape sababu watu ya kuendelea kuharibu uwanja. Sasa umezungumza Ajira kwamba kuna watu wameondolewa, hakuna mtu aliyeondolewa. Hakuna mtu aliyeondolewa. Kuna watu wamekwenda kufanya kazi moja kwa moja na DP World, kuna watu wamebaki mamlaka ya bandari Tanzania. Na huko tunakokwenda operations zikiongezeka, watakaohitajika wataongezeka. Tuliahidi serikali hatutamfukuza mtu kazi, na ndicho tunachokifanya. Hatutamfukuza mtu kazi. Hili la kwamba mwekezaji aliyopo haridhishwi na mwekezaji mwingine nitalifuatilia kwa sababu sina taarifa nalo, nikajue nini kimetokea. Lakini sisi tunachojua DP World Dar es Salaam anafanya kazi vizuri na anaendelea kuboresha huduma zake. Weekend tuongeze idadi ya treni. Kwanza niwaambieni, tumeagiza mabehewa ya abiria. Mnakumbuka katika mpango wetu wa mabehewa 1420 ya mizigo na mabehewa ya abiria yamekuja kiasi, bado mengi hayajafika. Kwa kadiri mabehewa na vichwa yanavyofika, tutakuwa tunazidi kuongeza. Na zipo treni ambazo sasa hivi tunamaliza kitu kinaitwa commissioning. Sasa sijui Kiswahili chake, lakini kuziandaa kwa utayari wa safari. Na ndio maana unaona Dodoma tulianza na safari moja, tukaja safari mbili, sasa hivi tuko safari tatu. Kwa kadiri treni na vichwa vyake, mabehewa yake yanavyofika, tunaziweka na tunaongeza. Treni zetu sasa hivi kuna siku zinasafirisha mpaka abiria 4,000 kwa siku moja. Kwa hiyo tunakwenda polepole, kadiri zinavyofika tunaongeza, na hilo unalolisema ni sahihi, msongamano ni mkubwa, na sisi serikali tunaona mahitaji ni makubwa ya watu kutumia treni kwenda na kurudi Dodoma, Dar es Salaam na Morogoro. Nauli zimepanda, ngoja nizifuatilie. Tulianza kuona matatizo ya uhujumu kwenye treni yetu. Kuna baadhi ya watu wajanja wajanja fulani hivi, lakini tumedhibiti. Ananunua tiketi pale, anakuja nje huko anapandisha bei, anakupatia, lakini tumedhibiti. Sababu unapokwenda kusafiri pale lazima uwe na NIDA na kitambulisho ili tujue aliyekata kama ni mwenyewe. Sasa kama utamuuzia mtu utampatia na kitambulisho chako cha NIDA, sawa. Lakini jambo moja niwaambie ni kwamba hii kazi kwa serikali ndio tunaanza. Kwa mambo mengi tunajifunza kadiri tunavyokwenda, na udhibiti tunazidi kuuongeza kadiri tunavyokwenda, kama ambavyo tunaendelea kupanua uwigo wa watu wengi kupata nafasi ya kusafiri kwa kutumia SGR.